Muda wa kujua nani amesajili kwa akili, anaandika mchambuzi wa soka Tanzania Frank Vegula, ambaye anadai kwamba michezo ya Ngao ya Jamii ambayo msimu huu mpya imepangwa rasmi kuchezwa mwezi ujao Septemba 11 kwa michezo ya nusu fainali, huku fainali pamoja na kumsaka mshindi wa tatu ni Septemba 14. Kwa hiyo sasa nusu fainali, bingwa wa ligi kuu ni Yanga atacheza na mshindi wa tatu katika ligi ambaye ni Azam. Alafu mshindi wa pili wa ligi ambaye ni Simba atakutana na mshindi wa nne ambaye ni Singida Black Stars. Upo uwezekano wa dabi ya Simba na Yanga kuchezwa mapema tu endapo tu wakitoboa kwenda fainali wote wawili, au endapo wote wakipoteza nusu fainali na kukutana kusaka mshindi wa tatu. Mechi hizo ambazo zimepangwa na bodi ya ligi kucheza, huku ligi yenyewe ikitarajia kuanza Septemba 16, ambapo mechi za ufunguzi hizo zitawakutanisha wababe hao tarehe 11 na tarehe 14, huku wengi wakitarajia kwamba huenda dabi ya Simba na Yanga ikapigwa mapema zaidi kama endapo wawili wote hao wakikutana kwenye nusu fainali wakishinda, basi watakutana kwenye fainali ya Ngao ya Jamii ambapo itawakutanisha Simba na Yanga. Kama wote watashindwa kutoboa, basi watakutana kutafuta mshindi wa tatu katika mashindano hayo ya Ngao ya Jamii na kufanya ligi dabi kuchezwa mapema zaidi. Kama wote watatoboa, basi wote wataingia kwenye fainali wakitokea nusu fainali. Kama watapoteza, basi wote watakutana kwenye kutafuta mshindi wa tatu ambayo itapigwa Septemba 14, ambayo itapigwa fainali, lakini itatanguliwa na mechi ambayo itakuwa ni ya kutafuta mshindi wa tatu, huku wengi wakidai kwamba hapo ndo tutaanza kuona ni nani ambaye amesajili, ni nani ambaye ameleta wachezaji, huku ikitegemea kwamba mashindano yatakuwa ni makali zaidi kwa kuwa kutokana na timu zote kuweza kusajili vizuri zaidi na kuwezesha wachezaji ambao wana viwango zaidi. Hivyo tutaona kuanzia tarehe hiyo Septemba 11.